Binadamu simba piji bila kuitwa jina. Hasani Josefu anaitwa. Josefu, kaa vizuri leo siku yako ya kuondoka. Anaitika Josefu, anakaa vizuri na anapijwa.
Na mnakuwa mnashuhudia tukio hili.
Tukio tunashuhudia bila matatizo.
Okay.
Ehe.
Na kuna ukweli gani kuhusiana na simba ambao wao walikuwa wakivaa heleni?
Ukweli tulikuwa tunawaona hao nyoka kubwa kama gogo hili, nyoka sio vijoka, nyoka sio wakubwa.
Wewe unaweza ukakaa kabisa.
Ukakaa kabisa bila matatizo, lakini akitaka kuondoka anatingishika hivi kama nyangumi.
Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia.
Bana, maeneo haya ambayo unaniona mimi nilipo kwa sasa, unaambiwa kwamba maeneo haya kwa zamani kulikuwa na simba ambao simba hao walikuwa ni simba ambao walikuwa wakionekana katika muonekano tofauti. Kuna baadhi ya simba ambao walikuwa wakionekana katika kawaida, lakini pia kulikuwa na simba ambao wao inasemekana kwamba walikuwa na eleni katika masikioni mwao. Kuna mengi ya kushangaza, tumeweza kufika katika eneo hili na kama ambavyo unaona kwa sasa kidogo kumeweza kupata nafasi ya watu kuweza kujenga maeneo na nini, lakini kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo utakwenda kuvifahamu. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu historia hiyo ilikuwaje na mpaka sasa kuna nini ambacho kinaendelea katika mtaa huu. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, si simba peke yake, kuna story ya vitu vingi sana utakwenda kuifahamu. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho video hii hapa uweze kupata yale ambayo tumeweza kukuandalia. Si mbali na nilipo, wenyeji wetu hawa hapo ambao unawaona mbele hapo, na tumekaribishwa vizuri sana, na kama ambavyo unaona kuna shughuli ambazo zinaendelea hapa. Kwa wale Wanyakyusa naamini hiki si kitu kigeni, lakini pia kwa watu wa Kigoma kama sikosei pia si kitu kigeni sana kuona mazingira haya. Sasa nianze na upande wa bibi yangu hapa, mamangu kipenzi kabisa. Shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi.
Asante sana.
Okay, sawa. Zoezi linaloendelea hapa ni zoezi gani?
La kubangua chikichi.
Okay, sawa. Hii imehitaje?
Mise.
Nini?
Mise.
Misli.
Mise.
Mise. Hii kwa lugha gani?
Ya Kigoma.
Ah, okay. Kumbe Kigoma ni mnaita mise. Wanyakyusa nasema ni mbosa.
Hii mise.
Okay, sawa. Kwa baada ya kubangua hapo nini ambacho kitaendelea?
Kinaendelea kuzikausha, kuzikamua mafuta.
Ah, okay. Mawese hayo sasa.
Haya mafuta ya nazi yenyewe.
Ah, mafuta nazi.
Sio hizi.
Ah. Mawese, yes, okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Na mnakuwa mnayauza ama inakuwaje?
Mafuta tunayauza, mengine tunatengenezea sabuni, mengine tunatumia kwa kula.
Okay. Sawa sawa. Ah, na sabuni unakuwa unatengeneza mwenyewe?
Natengeneza mwenyewe.
Sawa kabisa. Okay, sana. Nadhani tutafahamu mengi kuhusiana na mchakato unaendelea hapa. Dada, habari za saizi? Hatujakutenga. Tuko pamoja na wewe. Pole na kazi. Ah, okay, sawa. Bibi, tumefika katika eneo hili, tumeambiwa kwamba wewe ni mwenyeji kidogo wa maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Tumekuja, nimehamia hapa mwaka 80.
Okay. Mwaka gani?
Mwaka 80.
Mwaka 80. Kutoka Kigoma hiyo.
Mimi nimetoka Kilwa, mimi mtu wa Kilwa.
Ah, basi ulivyoniambia kwamba hizi mise mambo ya Kigoma, nikajua basi nawe pia ni mtu wa Kigoma. Nini?
Mimi sio mtu wa Kigoma.
Ah, okay.
Mimi mtu wa Kilwa.
Sawa. Kitu gani ambacho kilikutoa Kilwa mpaka maeneo haya? Na kunaitwaje huko?
Huku kunaitwa Chanika Kidugalo.
Okay. Sawa sawa. Nini ambacho kilikutoa Kilwa mpaka Kidugalo?
Mimi kilitoa Kilwa mpaka Kidugalo kuja kutafuta maisha.
Ah, okay. Sawa sawa.
Na nimefika hapa, nashukuru Mungu, shughuli zinaendelea.
Sawa sawa.
Nimeanza maisha, tumeanza na nyumba za nyasi na matope, tunakandika matope na nyasi.
Ah. Okay.
Tukaja makuti ya minazi, tukatoka makuti tukajenga za bloko.
Ndo mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi tuko hivi, lakini tuna changamoto, barabara hatuna, zahanati hatuna karibu, kwa sababu zahanati iko mbali sana.
Okay.
Zamani tulikuwa tunatembea na mguu mpaka huko kwenye zahanati, lakini kwa sasa hivi tuna changamoto kali kutokana hali ya hewa imeshabadilika na maisha yameshabadilika, kwa sababu zamani tulikuwa miguu ipo mizima, tunakula vitu vyenye lishe bora, na vya salama.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunakula vitu tu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo tukitoka hapa mpaka kwenye zahanati ni mtihani mzito. Ina maana tutoke hapa na pikipiki mpaka kwenye zahanati nauli shilingi 5,000. Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Kwa changamoto.
Ehe, kwa hiyo tuna changamoto, hatuna maji, umeme haujafika eneo letu wa umeme, na sisi tunautaka umeme wa 27,000 kwa sababu sisi hali yetu ya chini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatufanani na watu wote.
Sawa, nataka kufahamu kitu kimoja. Umeweza kuzungumza vitu vingi sana hapo, lakini pia kuna historia ambayo tulisikia kwamba hapo zamani palikuwa na simba maeneo haya, na wewe umesema umeweza kufika hapa mwaka 80 mpaka sasa. Hebu tuambie kuna ukweli gani kuhusiana na hilo jambo, baadaye tutarudi katika changamoto ambazo zipo hapa.
Simba sisi tuliwakuta, sawa na tuliwafahamu kwa sababu simba hao kwa kweli walikuwa kama wameijuza fulani.
Kama
Wameijuza fulani kwa sababu simba hao wakati wa masika sasa wanakuja wengi wengi.
okay.
Ehe, kama wanakuja wengi wengi, wanakuja wale wanyama nini, wapiga simba wale magamu wa wanyama pori wale wanaitwa majina simba. Mwajuma, leo siku yako ya kuondoka ndani ya ulimwengu, kaa vizuri. Mwajuma anakaa vizuri, anapijwa na nyama imeliwa ya simba na watu, imeliwa kabisa.
Nyama ya simba,
Na nyama yake walokula, mimi sikula kusema ukweli, walokula nasema kama ya mbuzi, kama umekula nyama ya mbuzi na ya simba sawa sawa,
yaani kama umekula nyama ya simba na ya mbuzi ni sawa sawa.
ni sawa sawa utamu wake.
Wewe kwa nini hukula?
Hapana, siwezi kula tu vitu tu kwa sababu simba anakela, hapana.
Sawa. Unataka kuniambia kwamba siku ya simba fulani kuondoka ama kutolewa ulimwenguni palikuwa na utaratibu wa kuitwa jina na anawekwa sawa,
Palikuwa na utaratibu wa kuitwa jina na panawekwa sawa, na yule anapijwa.
anatii amri.
Ehe, anatia amri. Ehe, anapijwa. Akishapijwa sasa wanamkatakata, wanagawana kabisa, kila mtu anachukua anachochukua.
Okay.
Ehe.
Majina ya watu, binadamu kabisa.
Ndiyo binadamu, simba apijwi bila kuitwa jina. Hasani Josefu anaitwa. Josefu, kaa vizuri, leo siku yako ya kuondoka. Anaitika Josefu, anakaa vizuri na anapijwa.
Na mnakuwa mnashuhudia tukio hili.
Tukio tunashuhudia bila matatizo.
Okay.
Ehe.
Na kuna ukweli gani kuhusiana na simba ambao wao walikuwa wakivaa heleni?
Ukweli tulikuwa tunawaona simba mpaka nyani. Nyani yupo mmoja, na nyani huyo anatembea kwa mwaka kama hivi, mwaka huu jua kali anapita. Akienda hivi haikai siku tatu mvua inaanza. Simba yupo, nyani yupo mpaka sasa hivi.
Yaani mpaka sasa yupo?
Yupo.
Kutoka 80 mpaka sasa.
Nyani yupo, anaenda kujihifadhi huko kwenye misitu sasa. Anaenda Dondwe, anajihifadhi kule, ikifika tarehe zake anapita. Akipita huyo akae siku tatu mvua tayari.
Mpaka mara mwisho kupita ilikuwa ni lini?
Mwaka jana ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 10.
Alipita kule kutoka wapi na kuelekea wapi?
Alitoka huku akaelekea huku.
Ni njia hii ambayo tunaiona hapa. Ina maana hapa ni uwanjani kabisa. Naona kwamba anapita kabisa uwanjani.
Anapita ndiyo.
Na nyakati gani ambazo anapita uwanjani?
Anapita pengine saa 7 au mchana, sio usiku.
Usiku, mchana?
Kwa sababu anaonekana kabisa.
Ni mkubwa.
Nyani mkubwa, nyani mkubwa kabisa. Nyani azuru watu.
Hazuru watu. Na watoto siku hizi kidogo mambo yamebadilika. Watoto wakorofi sana. Vipi hawafanyi ukorofi wote kwa huyo nyani ambaye anapita?
Yule pale kusema ule ukweli anapita wakati watoto wapo sehemu zingine. Kwa hiyo na vile vile ana timing.
Kama anajua hivi.
Ehe, kama anajua alafu anapita.
Okay. Kuna
Sio mara nyingi kumfuma sana watoto kwa kweli.
okay. Na wewe ushakumshuhudia mara nyingi sana.
Nyani nimeshuhudia sana. Nyani nimeshuhudia kabisa.
Kuna tafsiri yote ya hali fulani ya nguvu fulani labda zinahusishwa kwa huyo nyani, pengine labda kuna namna ambayo anatafsiriwa.
Kwa kweli hapo uhakika sina. Lakini nyani anapita.
Okay. Sawa.
Uhakika wa mambo hayo sina. Kama wanatafsiri vipi, uhakika huo sina.
Hana watoto, hana mwenzake.
Yuko peke yake.
Yuko peke yake.
Yuko peke yake, anapita peke yake.
Enzi za mwanzoni ulivyokuwa ukimuona na sasa mabadiliko yake yako vipi?
Sasa hivi anazidi kukua tu. Sasa hivi anazeeka tena mkubwa.
Okay. Kwa akipita lazima mvua inyeshe.
Lazima mvua. Akipita leo, haikai siku ngapi mvua lazima.
Sawa. Kuna mnyama mwingine ambaye labda alikuwa akionekana kipindi hicho na mpaka sasa pengine labda anaonekana.
Mnyama mwingine hayupo. Mnyama mwingine hayupo.
Kwa ilikuwa ni simba na nyani peke yake.
Nyani peke yake.
Simba wote wamepotea, amebaki nyani peke yake.
Amebaki nyani na anapita kwa mwaka, sio anapita kila siku kusema ukweli.
Sawa, na kwa kando umesema kwa msituni. Okay. Sawa. Hii kuna la kujifunza hapa, na bibi yetu ameweza kutueleza mambo mawili matatu kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea ama ilikuwa ikiendelea hapo mwanzoni. Nikisema inaendelea kutokana na nyani mpaka sasa bado yupo, iliendelea ni kutokana na hao simba ambao walikuwa wakiitwa majina ya siku zao za mwisho ama siku zao za kukaa duniani zimefika, basi wanaitwa majina na hao wanatii amri na kuweza kupokea kifo, naweza nikasema katika tafsiri hiyo. Lakini katika upande wa simba, simba wale wa kawaida walikuwepo,
Simba wa kawaida alikuwepo mmoja tu. Kwa hiyo kipindi kile wanakuja na wale wageni sasa. Hao wanaitwa majina ni wageni. Simba alikuwepo ni mmoja tu.
ambaye alikuwa na zulu na watu pia.
Huyo kusema ule ukweli watu alikuwa hazuru. Anapita anatembea. Wakati wengine sasa wakija wote wale sasa wale wageni wale ndo wanakuwa wakorofi, wanataka kula watu sasa.
Hao ambao walikuwa majina ni wapi?
Ndio simba wageni hao.
Ambao wanataka kula watu.
Simba wageni. Na hao sasa kula watu walikuwa awali mpaka wanaulizana.
Ila aliyekuwepo wa kwanza
Mwajuma, wanaulizana, Mwajuma leo ndo siku yetu ya kula watu. Ndio.
wanaongea.
Wanaongea simba.
Simba wanaongea.
Simba wanaongea. Sio ni
Yaani mimi nikaa najua kwamba majina wanavyoitwa ni kwamba labda ni namna tu, kumbe na wao pia kuwa wanazungumza kabisa.
wanaulizana leo ndo siku yetu ya kula watu. Ndio. Basi wanateremka kama wamekaa kijuu au kama wamekaa wamesimama, wanaanza kumshambulia watu chini wakipita. Kama sio siku yao wanakataa na hawateremki sasa.
Sasa nyie mlikuwa mkisikia vipi wao wakiwa wanazungumza?
Sisi tulikuwa tunasikia kwa sababu ilikuwepo usiku na wao wanatembea tu humu. Wanatembea tu. Kupigwa walikuwa wanapigwa mchana.
Sasa hamkupata wasiwasi kuhofia labda hii ni kawaida kweli simba kuzungumza ni kitu kigumu
Ndio ni kitu kigumu, lakini kila sehemu kuna mazingira yake. Na kuna kama sasa hivi simba wale hawapo. Amebaki nyani tu mmoja kama mmoja. Umeona?
kwenye kuongea, huyo aongee,
Nyani haongei.
ila hao simba walikuwa wakizungumza,
Simba walikuwa wanazungumza. Simba walikuwa wanazungumza.
wanapanga ratiba kabisa,
Leo siku yetu ya kula mtu, sawa, wanateremka, wanamkamata mtu. Na hawakosi.
na watu kibao walikuwa wakipotea hivyo
Watu walikuwa wanapotea.
kuliwa na simba.
Kuliwa na simba, wameliwa na simba watu. Na mpaka wakaamua sasa wapigwe wale simba sasa.
Okay.
Walivyopigwa sasa ndo wakaanza sasa hii kambi mbovu hapa, tuondoke hapa, tuhame.
Kimbia.
Wakakimbia akasogea kwengine huko mbele huko.
Hao walikuwa ni simba ama walikuwa ni watu labda ama ni majini?
Hapo tena hatuelewi, lakini simba walikuwa wanaongea na wakiitana majina.
Mwajuma, Hasani.
Josefu.
Majina gani ambayo unayakumbuka ambao walikuwa wakiyasikia wao wakiitana?
Majina Josefu, Hasani, Fatuma, Ashura, Yohana. Anaitwa alafu anakaa vizuri, anapigwa. Akishapigwa anakatwa pale pale, kila mtu anachukua kipande chake cha nyama.
Simba wala watu na watu wanakula simba.
Ndio.
Ni hatari sana. Bana, kama ambavyo umeweza kumsikia bibi hapa. Na kuna kitu ambacho unaweza kuzungumza kwamba nyakati za sasa vyakula vingi vinaleta athari mwilini. Zamani vyakula ambavyo mlikuwa mnakula vilikuwa havina mambo kama hayo.
Sasa vyakula vyote vina kemikali. Tunavyokula vyote, kuku, yani vyakula vyote, ugali, mihogo, yani vyote vina madhara mwilini. Hata haya mafuta haya yakishatengenezwa haya, yakipelekwa kiwandani, yani yana madhara. Afadhali hapa mimi nikikamua hapa na mimi natumia haya mafuta, nikisha yakamua haya na yatengeneza mwenyewe nakula na yako vizuri. Lakini ukiyapeleka kiwandani yana madhara haya, kwa sababu kuna dawa wanaweka Alafu sasa ukiyatumia mlaji sasa yanakuzuru. Kwa hiyo tunapata magonjwa, mara moyo umejaa maji, mara pressure imepanda kutokana na mafuta. Na vyakula tunavyokula vya sasa hivi vyote vibovu, havifai, sio vya zamani. Na ndio maana maumivu ya miguu, migongo inatokana na vyakula tunavyokula sasa hivi.
Una kipi ambacho unaweza ukawashauri sasa vijana wa sasa, labda pengine kwa namna moja ama nyingine kidogo inawezekana ikawasaidia?
Kwa kweli cha kuwasaidia hakuna, kwa sababu vitu ndo tunavyo vile vile vyenye madhara havibadilishiki. Umenielewa eh?
Ndio vinaongezwa vingine.
Na vinaongeza wengine. Labda tu kwa kuwasaidia kwa haraka haraka kidogo, niliomba watumie mafuta ya mawese, mafuta asilia, na hata ya karanga ukafanya asilia, hata ya ufuta vile vile yanafanyika. Kwa sababu tatizo la mafuta haya, unavyoyakamua mashine kama mashine unayaandaa kwa kuyala yasiende kiwandani, hapo ni mazuri, kwa sababu kiwandani lazima waweke dawa na ile dawa hayaharibiki haraka, ndio maana wanaiweka. Sasa ile dawa ndio inatuzuru sisi. Kwa hiyo akitaka mtu kwanza atumie mafuta asili na atengeneze mwenyewe, sio mafuta nini ya kupelekwa kiwandani. Akipelekwa kiwandani yanatuzuru sana. Hilo ndo la kuwashauri, lakini zaidi ya hapo hakuna lingine la kuwashauri. Kwa sababu vitu vyote vibovu tunavyokula sasa hivi.
Katika masuala ya ndoa zamani ilikuwaje?
Katika ndoa zamani ilikuwepo uvumilivu. Na zamani, maana mimi nimeyakuta wazee wetu, kama sisi nyumbani kwetu kusini, zao kubwa koroshi, sawa, mtama, muhogo, mahindi, hivyo ufuta. Ufuta tunatumia kwa mafuta ya kupikia, sawa, Mtama tunatumia kwa chakula, na mahindi na ugali wa muhogo na samaki, sawa. Sasa hivi sasa ndani za ndoa vijana hawana uvumilivu, sawa, Kwa sababu kwanza hali ya uchumi imepanda, alafu wanatamaa sana. Yani mtu kuolewa na kukaa hivi hivi, yuko radhi akae hivi hivi kwa sasa hivi. Kwa sababu leo anaenda kwa Josefu, kesho anaenda kwa Yohana, kesho kutwa anaenda kwa Bakari, maisha yanaenda. Na ndoa haitaki hivyo. Kwa maana ndoa ina maana uvumilivu. Ukiondoka mumeo muage, na yeye akiondoka kuage, na safari ijulikane. Ndio maana watu wasafiri. Lakini sasa hivi vijana wetu wao, mwanamke akiamua tu anaondoka, ajui kama huyu ni mwenzangu, niishi naye vipi, na mwanamme akiamua tu anaondoka. Na hizi simu vile vile zinaachanisha sana ndoa zenu za sasa hivi, kusema ule ukweli. Simu hizo, simu meseji, mtu meseji anaenda kusoma chumbani, anaacha kusoma mwenzake, kumbe ile simu ya magendo ile. Sasa pale inakuwa mtu lazima apate pressure kali sana. Kwa hiyo ndoa mara nyingi zinavunjika. Kwa hivyo mimi nipo ndani ya ndoa miaka 50 na mume wangu.
Miaka 50.
Mjukuu wangu wa kwanza na miaka 30.
Mjukuu wa kwanza.
Mjukuu wangu wa kwanza Rahma anaitwa.
Mjukuu wa kwanza ana umri wa miaka 30. Unaonekana kijana bado.
Mimi sio kijana.
Unajua mpaka nikana kuita bibi, lakini sasa najitafakari. Hii ni bibi au nimuite mama?
Hapana. Hapana.
Kumbe bibi haswa.
Mimi bibi kweli, sio bibi mama.
Nini siri?
Siri ya maisha yangu, siri ya maisha yangu, zamani kwanza vyakula tulikuwa tunakula vizuri na vinaimilisha ngozi, na maisha na akili zinakuwa sawa sawa. Lakini sasa hivi vijana wa sasa hivi mambo mengi. Vijana wa sasa hivi kwa kweli ni mambo mengi. Ndio maana maisha yanakuwa mafupi kwa kweli. Kwa hiyo mimi nipo ndani ya ndoa miaka 50.
Miaka 50. Babu yupo.
Yupo babu, yupo, tupo kabisa, tunangoja mmoja afe basi, lakini tupo kabisa tena bila wasiwasi.
Bwana. Bwana. Miaka 50 na mmeishi vizuri pasipo na shida yote.
Tupo. Unasikia, ndani ya ndoa kugongana ipo, hata vyuma vinagongana, Lakini kitu kikubwa uvumilivu na subira ndio hawana kabisa hicho.
Ambao vijana wengi hawana.
Hicho kabisa hakuna hicho. Hicho kabisa hakuna. Lakini mimi nashukuru na nasema hivyo wataonisikia wageze mfano wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu. Kwa sababu mimi mjukuu wangu wa kwanza miaka 30, hapo ni parefu nipoishi kwanza.
Sana, yeah, ni kweli kabisa.
Huyo ni mjukuu wangu. Na bila kusoma wakati huu miaka 30 ana watoto watatu. Umenielewa sijui vizuri? Lakini anasoma, yupo kwenye elimu. Sasa kama yupo kwenye elimu simwachii, kwa sababu kila kitu kina umuhimu wake. Kwa hiyo nawasihi wajukuu zangu, wanangu, sawa wawe na uvumilivu na subira, ndo kinachotakiwa. Na ukitaka ndoa uvumilivu huo ndo mkubwa. Kwa sababu ndoa ina sheria yake na uhuni una sheria yake, lakini uhuni haufai kwa binadamu yoyote. Ukifikia mwanaume, ukifikia mkubwa uwe na mwenzako, na mwanamke ukifikia mkubwa uwe na mwenzako, mwanze maisha yenu. Sawa? Kwa hiyo ndo hilo langu.
Okay. Sawa. Miaka 50 kwenye ndoa, imagine.
Ni kwenye ndoa.
Mfuatiliaji wa King Po TV, bibi ambaye unamuona hapa, ambaye mimi mwenyewe binafsi nilikuwa namuita bibi, lakini nikasema nisije nikamuita bibi. Alafu mwenyewe akashangaa, huyu kijana vipi? Mimi mwenyewe kumbe miaka ya mjukuu wake mimi kwangu mimi ni midogo. Bana. Hii inashangaza, lakini pia kuna la kujifunza hapa. Lakini pia umeweza kumsikia, ameweza kutupatia historia ya simba wa zamani ambao walikuwa wakizungumza, lakini pia wakiwa wanaitana majina, lakini pia walikuwa na uwezo wa kumsikiliza binadamu anachokizungumza. Lakini pia ametupatia historia ya nyani ambaye mpaka sasa bado yupo, ambaye anazunguka katika mita hii kwa mwaka mara moja, na akipita jua kwamba lazima mvua itanyesha. Hii imekaaje? Dondosha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa sawa kabisa. Una lipi la kuweza kuzungumza? Jambo jingine pengine labda sijakuuliza bibi yangu.
Jambo lingine la kuniuliza halipo, lakini lipo. Sisi hapa wananchi wa Kidugalo,
Kidugalo,
tuna kero sana kubwa la barabara, kwa sababu mama wajawazito wanataabika. Maana mimi sizai, wajukuu zangu wanazaa, tabu.
nimeona barabara iko vibaya sana.
Barabara sisi hatuna, sawa? Na umeme wa 27,000 sisi hatuna, huo tunauhitaji, tuna shida nao.
Mama Samia Suluhu Hassan, dokta, mama kipenzi kabisa, anakutazama, na lipi la kuweza kumwambia?
Yeye namwambia kama mama na sisi wa mama wenzie, sawa? Tunamuomba atusaidie kwanza barabara, zahanati tupate hapa, shule tupate, na umeme wa 27,000 tunauhitaji, kwa sababu watu sote hatupo hali moja. Kuna mwingine kajikwaa, mwingine kanyoka, mwingine kapinda. Lakini watu sote sote wanadamu. Hilo tunaliomba.
Basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi na huruma ya mama yetu ataweza kusaidia. Lakini pia wanasema kwamba kiongozi wa juu zaidi anakuwa na wale ambao wanasimamia kazi kupitia sehemu husika. Mfano amesema kwamba maeneo haya ya jina kidogo ni gumu, Kidugalo, kiongozi wa mtaa labda kwa namna moja ama nyingine, ama mbunge kwa wa jimbo pengine unamfahamu,
Kidugalo hapa, kiongozi wa mtaa Mama Rajabu, kiongozi huyo mwenyekiti wa serikali za mtaa.
na kero zimefika.
Na kero zimefika. Na diwani tunaye Bwana Ujambi.
Okay.
Na mbunge tunaye Bwana John Jerry Silaha. Hao ndo watu wetu hao.
Mbunge, kumbe mbunge wa huko ni John Jerry Silaha.
Ndo mjumbe wetu, ndo mbunge wetu.
Okay, sawa sawa. Diwani, kero zimemfikia.
Diwani kero zimemfikia, lakini ndo unajua ubabaishaji huu, lakini zimemfikia, kero anazo.
Basi mimi naamini kwa wakati mwingine ambayo naamini basi itakwenda kutokea kusaidia ama kutatua changamoto hii, mambo yatakuwa sawa kabisa.
Tukisaidiwa tutashukuru sana kwa kweli. Tukisaidiwa kwa kweli tutashukuru.
Sisi tuna imani na mama yetu, imani kubwa sana.
Tunayo imani, tunayo.
Tukisaidiwa yani ndio tutashukuru, azidi kuwa na miangaza.
Sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu atabariki, jambo litakuwa la heri zaidi.
Sawa.
Sawa, mimi na swali la kumalizia japo ni la kuongezea kidogo. Nilikuwa nataka kufahamu kipindi unahamia wewe hapa, kulikuwa na nyumba ngapi?
Hapa manake hapa sasa hivi kipindi hicho ni mashamba. Ehe. Na misitu bado ipo na nyoka kubwa hapa tulishe tumakuta kama mti huu hapa. Na mijiti yake juu. Anakaa, unaweza ukamkalia kabisa ufahamu. Siku anataka kuondoka utaona panatingishika hivi.
Yaani kwamba nyoka. Uliniambia mwanzoni hamna nyoka kipindi.
Nyoka wakubwa,
Okay. Sio nyoka hawa ambao tuna
hao nyoka wakubwa kama gogo hili, nyoka sio vijoka, nyoka sio wakubwa.
Wewe unaweza ukakaa kabisa.
Ukakaa kabisa bila matatizo, lakini akitaka kuondoka anatingishika hivi kama nyangumi. Alafu siku ya tatu anaondoka huyo, anaanza safari hapo.
Kwamba hiyo siku anatingishika sio kama anaondoka.
Aondoki, yani ana maandalizi yale. Yupo katika maandalizi. Siku ya tatu anaondoka, hana matatizo. Lakini siku ya kwanza ile aka
Walikuwa ngapi labda?
nyoka walikuwepo watatu wakubwa.
Kubwa sana.
Wakubwa sana. Na masika wanachukuliwa wale wanapeleka baharini.
Wanachukua na nani labda?
Na maji, yani na maji ya mto yale wanapelekwa wale. Yani wanapelekwa baharini.
Baada ya kupelekwa
Kule tena majabali sasa.
wanakaa.
Baharini wanakuwa majabali yale.
Okay.
Utaona usiku moto moto, kumbe ndo wale nyoka wale wakubwa.
Yaani moto unatoka baharini.
Ndiyo wale nyoka wale wanawaka wale. Wale ni majabali yale.
Na wakipelekwa baharini warudi tena.
Hawarudi huku tena. Wale hawarudi. Hawarudi huku. Wanaleta wengine tu kutoka bara.
Na wanaletwa kivipi ni?
Na Mwenyezi Mungu sio binadamu, aleti binadamu, aleti binadamu.
Okay, okay.
Wanaleta na Mwenyezi Mungu.
Kwamba wanaondoka hao wanakuja wengine.
Ehe. Safari yao kianza na wao wanapelekwa vile vile.
Wanakuwa wanazuru binadamu.
Wale hawazuru binadamu. Yale wanakaa tu specially kama tufanye kama wako msituni tu.
Hawana hili wala lile.
Hawana hili wala lile.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukakaa kabisa mwili mzima mtu nakaa vizuri na story mnapiga vizuri kabisa.
Yaani unakaa kabisa bila matatizo. Kabisa tena. Nyoka wakubwa kabisa. Yaani
Mfuatiliaji wa King Po TV unaweza ukahisi kwamba hivi ni inakuaje kweli? Inakaa vipi? Unajua ni vitu vizito hivyo.
ndiyo ni vitu vizito, lakini misituni lazima, katika misitu mikubwa kuna wanyama wa aina mbalimbali.
Walikuwa kabisa wanasema walikuwa na miti kabisa.
Miti mikubwa.
Sasa wao walivyokuwa kikaa ina maana kwamba lazima wawe na mikia. Mikia inakuwa inakaa eneo gani? Kwamba mpaka mtu sitambue kama huyu ni nyoka.
Wewe umfahamu kwa sababu yule pale anakuwa mnene tu. Yaani umjui mwanzo wala mwisho, kusema ule ukweli. Umjui mwanzo wala mwisho. Wewe unakaa tu pale. Sasa ukisikia linatingishika lile gogo lile, unajua hapa hii kambi sio hii, unaondoka hapo. Unaondoka kabisa yani. Hao nyoka alikuwepo. Kabisa.
Na wewe ushakuwashuhudia kabisa.
Nimewaona, sio nimewashuhudia.
Na kukaa kabisa.
Nimewaona kabisa. Sio siri wala nini. Kabisa. Msitu kiza kitupu. Nguo ukianika kama nzito labda siku tatu ndio ikauke, sio hivi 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 haikauki. Haikauki nguo.
Unataka kuniambia kwamba hata upenyo wa jua ilikuwa ni shida.
Upenyo wa jua hamna, upenyo wa jua hamna kabisa, sio siri. Sasa mle watu tulivyoanza kulima lima ndo tukapata hewa sasa. Kabisa tena.
Na maeneo sio kwamba hamnaga ile kuuziwa nini, ni kukaa tu.
Pale unamuona mwenyekiti nini wakubwa wa nini hii watawi kule kata kule ndo wana wajumbe ndo mnakuja wanakukatieni eka fulani, sio bure kabisa na hela.
Bure kabisa. Sasa mlikuwa mnanunua vipi maeneo kama hayo ambayo yana misitu mizito?
Kijiji sasa kilikuwa kinashughulikia pale kama ni serikali. Ehe. Kwa hiyo sasa kila eka moja tulikuwa tunanunua senti 10. Eka moja senti 10 tunanunua. Ile senti 10 ya pembe pembe ile ndio tulikuwa tunanunulia sasa.
Ndio maeneo haya ambayo leo hii tunakaa kwa kujiachia kama hivi. Yaani
Kabisa tena sio siri wala nini.
Lakini alikuwa mazingira tofauti, sio unavyoyaona leo wewe. Vitu viwili tofauti kabisa. Mazingira haya.
Mimi nashukuru sana kwa kupata haya ambayo nimeweza kuyapata, lakini kwa namna nyingine tuliletwa na dada yetu bwana, dada Hazara, miongoni mwa dada ambao ana kipaji cha mpira. Unamzungumziaje pia?
Yeye hana matatizo. Sawa. Na kama alivyosema mwenyewe, mumsaidie nyumba ya, mumuombee huko kwa wanaohusika hao, kutokana yeye kashafikia sasa hivi yule, maana yule pale mimi mtoto wangu wa nne yule kuzaa. Sawa.
Huyo mtoto wako wa nne.
Mtoto wangu wa nne. Sawa. Kwa hiyo kila siku hali inabadilika. Kwa maana hiyo inafikia hatua ile kazi asiifanye, kwa hiyo napakukana kwa hana. Sawa. Kwa maana hiyo apate na yeye kitega uchumi, mumsaidie, mfanyie mpango kwa hao wakubwa hao, mumuombee huo msaada apate huo. Tunaye, hatuna shaka naye.
Kipaji chake nakizungumziaje?
Kipaji chake hakina matatizo, kiko vizuri, anajitahidi. Hana chuki na mtu. Binadamu tu ndo kawaida. Kitu mambo mengi, lakini yupo hali kama kawaida tu. Sinsemi kwa ubaya.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Kutoka
Nashukuru sana bibi yangu. Na umri wako ni miaka mingapi kama utapenda kuzungumza?
na miaka 72.
Okay. Miaka 72 bibi yetu ambayo namuona hapo mbele jamani. Miaka 72. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie miaka mingi na yenye heri duniani.
Amina.
Asante sana.